Picha za mwanadada Gifty aka Gigy Money au Gigi Mapesa zimesambaa sana mtandaoni na kuzua taharuki kubwa sana juu ya muonekano wa tumbo lake. Picha ambazo zilimuonyesha mwanadada Gigi tumbo lake likiwa kama limedevela fulani hivi, yani kama limelegea, kitendo ambacho kimewafanya mashabiki wengi kuhusianisha hali ya tumbo hilo na wadada wengi ambao huwa wanaenda kufanya surgery nchini Uturuki kwamba matumbo yao yanakuwaga hayako stable. So kitendo cha Gigy Money kuonyesha tumbo lake likiwa lipo kwenye hali hiyo, hii inadhihirisha wazi kwamba kuna shida au kuna kitu hakiko sawa. So what happened here ni kwamba Gigi alipiga picha hizo akiwa amelewa na ameziposti akiwa bado amelewa, au ni ameamua kufanya hivyo makusudi, kwamba she doesn't care what are you guys saying, kwamba nyinyi mafansi mnamwambia nini au mtamuona vipi. She just living her life and that's great. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa tasnia sasa, it doesn't look good cause kama utakuja kuangalia namna ambavyo hilo tumbo lilivyo, it's kinda disgracing her na inakuwa haijakaa poa. Na kama matumbo ya surgery ndio yanakuaga hivi, man, I don't recommend it to our sisters, man. Ni bora ubaki hata na hiyo natural yako ambayo wewe unaiona mbaya kuliko kwenda kuweka hayo maboksi afu end of the day ukinywa tu pombe kidogo au ukicheza kidogo unakuwa kwenye hali kama hiyo. Mzee sio mzee, bibi sio bibi, man, that's not good for me. And a few days back nilishare video kupitia hapa hapa YouTube ambayo nilikuwa nikimwongelea Gigi kipindi hajafanya surgery na baada ya kufanya surgery, man. Ukirejea kwenye hiyo video, man, Gigi she was a very beautiful woman. Alikuwa na mwili natural na alikuwa ni mnene kabisa, but then after akaja akajipunguza and stuff like that, mara akaja tena akajinenepesha, mara tena akaenda kuchonga sijui nini, so I don't know what is happening, lakini ni kwa namna tu ya kujiweka sawa na watu wanajaribu kutafuta mionekano tofauti tofauti. And of course we have a couple of our sisters ambao wameenda Mloganzila, au naweza kusema kwamba wameenda huko kwenye kufanya hizo surgery, akiwemo Malaika, ni moja kati ya wadada ambao pia wameenda kufanya hizo surgery, lakini hatujaona kama anapitia heka heka kama hizi ambazo Gigy Money yeye anazipitia. Au kwa sababu tu Gigy Money ni dada yetu ambaye amezoea heka heka, lakini pia tunaye Sishkiki ambaye pia alienda kufanya surgery ya pua, and we have a lot of our sisters ambao wamefanya hizo surgery, bila kumsahau Tanasha Donna kutoka nchini Kenya ambaye pia ni moja kati ya mastaa wa kike ambao pia wanaangaliwa sana, pia alifanya surgery, lakini hatujaona kwamba wanapitia hizo heka heka. Sasa ni kwamba maybe hii surgery ambayo dada yetu Gigi ameifanya maybe it's kinda cheap, ni kwamba maybe labda ni ya bei rahisi na ndiyo maana inakuwa inamletea heka heka kama hizi, lakini ingekuwa ni surgery tu kama hizi surgery ambazo wenzake wanazifanya, mbona hatujawaona wao kupitia heka heka kama hizo? Mara tumbo limekimbilia mbele, mara kama limeegemea upande huu. Na of course Wema Sepetu pia ni moja kati ya wadada ambao early yani 2017 na 8 walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya mitikasi kama hizo, lakini hatujawaona wakipitia hekaheka kama hizo. Though Wema Sepetu tunakumbuka kipindi fulani baada ya kufanya hiyo surgery, ghafla akarudi tena kwenda kubadilisha muonekano wake, yani like tip, akawa like kama umebonyeza sehemu fulani tu afu unarudi, unajistart, unarudi kwenye ile hali yako ya mwanzo. Yes, that's what happened kwa dada yetu Wema Sepetu. So it is what it is. Kila mtu anafanya kile ambacho anajisikia kukifanya bana. So it is what it is. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu hii, make sure una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata notification ya video zetu ambazo tunazi upload kupitia hapa hapa. Thank you for watching.